Mbili hivyo vyombo mpaka sasa hivi unaosha wewe tu, si ndio? Nakuuliza toka saa 12 nimekuamsha kitandani utoke uje kuosha vyombo, mpaka sasa hivi vyombo hujamaliza. Una midonda wewe? Eh? Kusema na madonda wewe mikononi, na madonda wewe?
Nisamee mama, siku nyingine sirudii tena, lakini umeniamsha tangia saa 11. Nimedeki ndani, nimedeki chooni.
Usinijibu hivyo kabisa, nishakwambia. Naomba osha vyombo umalize hapo utoke.
Mama, nimechelewa shule, nimechelewa shule hata hivyo, muda ushaenda.
Toka muda ule unakaa wewe tu. Hizo habari za shule mimi usiniambie kabisa. Nishakwambia osha vyombo. Na hapo kuna kazi zingine za bado za kufua. Nishakwambia. Naomba kwa mdomo wako usinijibu, usinijibu, usinijibu. Naomba fanya upesi. Bado chai hujapika.
Nisamee mama, lakini shule nitaenda saa ngapi?
Ah, mimi habari za shule nimekwambia habari za shule mimi sizijui.
Sikuwahi.
Naomba osha vyombo hapo. Ukapike chai. Mtoto sasa hivi ana mdomo mrefu kama nini? Anaongea ovyo ovyo ovyo. Mimi yule. Mimi ninamwambia aoshe vyombo, ananidharau, anaenda ndani. Mtoto wewe, naona unijui vizuri. Sijui mtoto, sijui umetokea wapi, sijui umelaaniwa, sijui vipi, hata sikuelewi. Maana nakwambia oshe vyombo umeenda ndani, sijui kwa nini. Wewe mtoto vipi wewe? Naona unijui vizuri wewe mtoto wewe ng'ombe. Nakuja huko huko.
Kwa hiyo blaza, hii nyumba tunakaa nayo mpaka lini?
Kwa nini unaniuliza hivyo mdogo wangu?
Kwa hiyo jizima data au? Kila siku nakwambia kuhusu swala moja tu la kuuza hii nyumba. Alafu unafanya unielewi. Kwa nini?
Hebu ndugu wangu nisikilize. Unajua wazazi wetu kabla hawajafa walituachia usia, hizi mali tumiliki sisi. Sasa wewe inakuwaje unachukua maamuzi ya kutaka kuuza hii nyumba? Na isitoshe sisi tupo wawili tu katika hii familia. Eh? Huoni kama unafanya maamuzi mabaya?
Tupo wawili eh? Fanya jambo nilokuambia. Usipofanya tutauana humu ndani. Nakwambia kabisa tutauana.
Sikilize mdogo wangu.
Nisikilize nini? Tutauana humu ndani. Tufanye maamuzi hayo.
Njoo basi tupate mwafaka. Mbona unaondoka kwa hasira hivyo?
Tutauana humu ndani.
Huyu kijana siku hizi anavuta bangi na nahisi kuna mtu anamshawishi huko nje. Sasa anauza hizi mali. Utaishi wapi? Na maisha sasa hivi magumu, utaishi kwa ndugu nani? Utakaa naye ndugu? Si utakuwa ndugu na akili.
Unanisaliti muda, yanavurugika malengo yote haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo. Vipi naepuka uoga, vipi utaimarika moyo wangu, kuhimili siwezi, ujasiri wa kupambana nayo sina. Yeah. Hivi kwa nini mimi au nimeumbiwa mateso? Hivi kwa nini mimi tu? Mana yanafatana kwa fujo.
Ni kama nimechuna ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima. Hapa lipo mbele sioni giza, taa imezima.
Nayopitia ni haki kweli ya mvivu wa kupambana, mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi. Unanisaliti muda, yanavurugika malengo yote haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo. Vipi naepuka uoga, vipi utaimarika moyo wangu, kuhimili siwezi, ujasiri wa kupambana nayo sina. Yeah. Hivi kwa nini mimi au nimeumbiwa mateso? Hivi kwa nini mimi tu? Mana
Mume wangu, mbona umetuita muda mrefu alafu uongee kitu chochote? Kwani kuna nini?
Unajua nini mke wangu? Sio kwamba siongei kitu ama sina cha kuongea. Issue kitu ambacho nataka nikiongee, yaani sijui mtazaji kukibeba.
Wewe tuambie, usizunguke tu toka muda unaona unazunguka. Tuambie tu kitu gani?
Ukweli ni kwamba leo asubuhi nilipokuwa naenda kazini nikakutana na bosi, akaniita ofisini. Baada ya kuniita ofisini akanipa hii barua. Hii barua sio kwamba ina hatimiliki za nyumba wala ina hela. Hii ni bahasha, ndani yake kuna karatasi za kufukuzwa kazi.
Ah! Umefukuzwa kazi mume wangu? Kwa hiyo sisi muda tutaishije?
Unajua matatizo ya kwenu ndio amenifanya mimi mpaka nimepoteza kazi. Kila muda nakaa nawaza kuhusu nyinyi tu, imenifanya nimepoteza kazi, na sijui mpaka sasa hivi tutakula nini na tutaishije, kwa sababu sina chanzo chochote cha kuniingizia pesa, na nilikuwa nategemea ile kazi tu imani niendeshe maisha yangu.
Na mimi kuhusu shule baba itakuwaje?
Wewe kelele! Babako afukuzwa kazi. Unataka shule tena? Shule ya nini?
Shule lazima mimi niende baba, mimi nataka kusoma. Mimi nataka kusoma. Mimi lazima niende shule.
Ah!
Mwache kwanza, sababu hilo lote ni vitu ambavyo ni haki yake kuhusu shule. Na hata hivyo nilikuwa nawaza sana kuhusu wewe kusoma, sababu elimu ni kitu muhimu sana kwenye hii dunia ya sasa. Ndio maana imenichukua ugumu sana kuwaeleza kwa situation ambayo ipo sasa hivi.
Baba, nakumbuka ada bado nyingine haijamaliziwa.
Iko ni kipengele chingine sasa.
Kwa hiyo lazima kusoma.
Mama, lazima niende shule. Sasa nisipoenda shule mimi nitakuwaje?
Unaona kabisa baba yako afukuzwa kazi. Alafu tena shule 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 kitu gani?
Mimi shule nataka kwenda. Jitahidi tu kwa vyovyote, lakini mimi shule nataka kwenda.
Basi usilie, usilie. Mimi nitajitahidi ninyang'anye, nipambane ili wewe uweze kwenda shule na hapa pia tule na tulipe kodi ya nyumba. Kitu ambacho nataka niwaambie ya kwamba nitapambana kadri niwezavyo ili mradi nyinyi muweze kuishi vizuri, mwanangu uweze kusoma, lakini pia mke wangu uweze kubaki na hali yako hiyo hiyo. Lakini pia nataka niwaambie kitu kimoja, inabidi sasa hivi tuishi kwa akili, kwa maana hii kazi ndio nilikuwa naitegemea. Sina kazi yoyote na sina kitega uchumi chochote, kwa sababu nilikuwa bado sijajipanga, na nyinyi ndio chanzo kikubwa cha mimi kufukuza kazi. Yaani nilikuwa naonekana kama vile mimi naenda kucheza kule kazini, muda wote nakaa nawaza kuhusu nyinyi, sifanyi kazi. Shida zenu ndio zimenifanya mimi nifukuzwe kazi. Sasa kuanzia sasa sitaki kusikia rongo rongo ya aina yoyote. Na mwanangu, sema si nikukatishe tamaa, si ndio nikupe moyo, lakini masuala ya kwenda hizo shule za kulipia sahau. Kama ulitoka boarding, nilikukataza usiwe unasoma boarding kwa sababu usihitaji ubadilike tabia zako, nikwambia uende padei, basi hata hizo shule za kulipia hautosoma tena. Utakuja kwenye shule za Kayumba, shule ambazo hata mimi nilisoma, kwa sababu sina uwezo wa kulipa ada 1,800,000 kwa mwaka. Ni uongo mwanangu. Utarudi huku, utapambana kama mimi nilivyopambana mpaka hapa nilipofika, na wewe unahitajika upambane. Tumeelewana?
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao? Umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi.
Hapo nimekuelewa baba. Sawa, nitashukuru.
Lakini elimu unatakiwa uipambanie, sawa? Mke wangu, kuanzia leo masuala yako ya shughuli ukansel. Sitokuwa tena masuala oh, si vijola si nini, a a. Sasa hivi tulikuwa tuishi kwa akili. Tumeelewana sio?
Sawa, nimekuelewa.
Mimi naenda hapo kwa mtindo hapo. Tuko tukaongea masuala mawili matatu kuhusu maisha.
Sawa mume wangu, Mungu akufanyie pesa.
Sawa. Mwanangu, nakutegemea. Tumia akili. Sio siku mbili tatu hapo umeona sina hela, sio tumekaa na njaa asubuhi, sio mchana, utafuta mwanaume unashika mimba. Sitokuelewa.
Hapana baba, siwezi kufanya.
Maana sasa hivi watoto wadogo anapata mimba za utotoni. Ah, kwa nini bwana?
Ah, sawa. Ndio nimefilisi baba.
Wewe mtoto kelele.
Nikelele mama.
Nimemfilisi mimi ni mume wangu. Mimi ni mke wake, anayei chochote kile kunihudumia.
Wewe hela zote zile.
Hela zote kitu gani?
Sijakuona juzi, nimekuona sana umechukua hela. Sijui shilingi ngapi, karibia 200,000, sijui zile umeenda kupeleka huko kwenye mchezo.
Naona mtoto unanitafuta. Unanitafuta wewe mtoto.
Sio nakutafuta. Alafu kuna kitu nafanya na baba.
Namfanyia nini baba yako?
Yule uliosimama naye siku ile nani?
Wewe uliniona wapi?
Wakati tunarudi shule.
Alafu mtoto unadharau sana wewe.
Sasa dharau ya nini mama? Nimekuuliza tu jamani.
Alafu wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Mbona kwa jeuri hivyo? Wewe umeniona wapi?
Nimekuona njia ya kwa manani kwa mashura pale kwenye kile kichochoro. Unaona mimi ukakona hivi.
Alafu mtoto mbona kwa
Pole sana rafiki yangu. Hiyo situation ni ngumu sana kwa wakati uliokuwa nao sasa hivi. Isitoshe kama vile familia inakutegemea na hata mtoto pia naye anahitaji apate elimu. Pole sana.
Yaani unajua kuna muda nafikiria natamani hata nisingezaliwa yani. Sababu yani nyumbani majanga, matatizo ya familia nimeyapeleka ofisini mpaka bosi ameanza kuniona mimi jao. Amenifukuza kazi na sijui hata naanzia wapi. Na nilipokuja hapa lengo langu lilikuwa ni moja tu. Kama itawezekana kupata kibarua chochote, hata cha kubeba zege, mimi niko tayari nikifanye. Ili mradi tu familia yangu ipate kula na tuendeleze maisha yetu. Kwa hizo 200 200 nitazozipata.
Ni kweli. Na unajua kabisa mimi na wewe ni marafiki muda mrefu sana. Hiyo hali sio nzuri kabisa. Na kama unavyojua wewe ndio kichwa cha familia pale. Inabidi upate kazi yoyote ya kujishikiza ili uendeshe familia. Mimi nitakutafutia kibarua cha kusogeza siku mbili tatu huku nasikilizia kazi kule kwa bosi. Labda anaweza kabadilisha mawazo karudi. Au unaonaje?
Ah, hiyo fresh, lakini kwa yule bosi, nimeomba sana. Sijui kama atanikubalia tena. Lakini kwa sasa nikipata kazi sihitaji tena kuchelewa. Kwa maana mimi nategemewa, unajua. Mimi ndo mtoto ambaye nimesoma. Na ile kazi ndio nilikuwa naitegemea. Na sikuwahi kujishikiza. Si unajua mwenyewe mke wangu matatizo yake.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwahi hata kujishikiza biashara vidogo vidogo. Na mwanangu najua anasoma masuala ya boarding huko. Na nilimrudisha ili mradi awe anasoma kwa day, kwa sababu nilikuwa naona jao kukaa mbali mwanangu. Nilikuwa sihitaji abadilike kwa tabia aina yoyote. Sasa hivi anaenda day, lakini kipengele, na bado pia nadaiwa ada.
Ya msimu wa pili. Kwa hiyo hapo ni kipengele kizito sana ndugu yangu. Ah, sema ndo hivyo maisha.
Basi usisikitike sana ndugu yangu. Mimi naamini Mungu yupo na wewe. Haya matatizo ya muda tu yatakaa sawa. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Lakini umenielezea matatizo yako. Hata mimi na matatizo hapa yanasumbua sana. Si unamjua yule mdogo wangu niliozaa naye tumbo moja?
Nani yule Modric?
Modric.
Eh.
Modric amebadilika sana rafiki yangu. Nimetoka kugombana naye muda si mrefu. Anadai tuuze hii nyumba. Yaani afikiri mara mbili mbili. Kwa dunia sasa hivi unaweza ukauza nyumba kweli rafiki yangu? Eti yeye anahisi tukiuza hii nyumba tugawane yale mashamba. Yaani ameingiwa na tamaa. Yaani sijui ni nani anayemshawishi. Kwa hiyo hapa kichwa kinawaka moto. Hata muafaka hapa hatujapata, ameondoka kwa hasira. Yaani hapa sielewi ndugu yangu.
Ah. Aisee, hiko ni kipengele. Unajua watoto wa sasa hivi, watoto wa 2000 wanakuwa wana shida sana. Sasa labda ulimdadisi anahitaji uuze hii nyumba kwa ajili gani, labda ana matatizo au kuna issue gani inamsumbua mpaka anahitaji yeye auze nyumba.
Unajua mimi ni mkubwa kwake. Na hata wazazi wetu kabla hawajafariki walinikabidhi. Nahisi kabisa ni tamaa. Kuna mtu anamshawishi huko nje. Unajua siku hizi vijana sasa hivi wanapenda maisha ya shortcut. Hawataki kutafuta mali zao wenyewe. Wakiona tu baba kaacha nyumba ulisi, wanataka wauze. Hawajui maisha ya mbele yatakuwaje. Hii ni nyumba mzee.
Ila mwanangu naona mtihani wako. Sio mbaya. Unajua mtihani wako unaweza kutuka usovu sekunde. Labda kwangu sio mkubwa sana kwa mtu hivi akiusikia labda. Lakini kwa ndani ya moyo mzee, nataka unajua kama mimi kukosa kazi, alafu kiangalia pale kila kitu ni mimi. Yaani ni kipengele kikubwa sana. Ila kwa sababu una matatizo, mimi nitajaribu kumtafuta Modric. Jaribu kuongea naye kama atanielewa au kama kuna kipepo chochote tumuombee.
Haswa.
Tumuombee ili mradi kila kitu kikae sawa. Sasa mimi hapa nataka nitoke kidogo. Nataka niende hapo kwa Mudi niangalie kama nitaweza kupata chochote kitu nirudishe nyumbani madi wapike.
Sawa, haina shida, lakini ile jambo lako la kibarua kesho kesho kutwa nahisi itakaa sawa, nitakupigia simu kwa ajili ya kuanza kazi kule.
Sasa mimi nikwambia asante sana.
Shukrani.
Asante.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi bwana ndugu yangu. Ndio maisha.
Amin. Amin, amin.
Ni kama nimechuna ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali,